Hakuna siku kazi zitaisha. Amna. Amna. Kila siku zitaongezeka. Ukifanikiwa hapa utaongeza kamradi kengine. Ukifanikiwa kamradi kengine utaongeza kamradi kengine. Shughuli zitaongezeka kila siku. Hakuna siku kazi zitaisha. You must plan. You must arrange. Mimi ngoja niwaambie, mimi pia niko busy. Yaani katika watu ambao unaweza ukawafikiria wako busy, mimi hapa mmoja wapo. Very busy. Nikikupa ratiba yangu ya siku inavyoenda mpaka inaisha, kwanza utanionea huruma. Nimekimbizana kimbizana kimbizana, nimeenda studio nimemaliza, nimetoka pale ofisini tena kufanya kazi tena, saizi niko hapa, nikitoka hapa tena naenda ofisini, nikitoka ofisini naenda tena studio, nikitoka studio naenda nyumbani. Kesho naenda ratiba zingine. Sasa mimi nakaa na watoto wangu saa ngapi? Kama hiyo ndo ratiba yangu. Mimi nakaa na mke wangu saa ngapi? Najiuliza kama hiyo ndo ratiba yangu. Na kuna wakati nafanya semina 3 au 4 kwa siku katika maeneo tofauti tofauti. Unakuta mmoja anafanya Temeke, nyingine sijui Gongo la Mboto, nyingine sijui Sinza. In one day semina 3. Sasa mimi familia yangu nakaa nayo saa ngapi? Shughuli zangu hazitaisha, huduma zangu hazitaisha, makongamano hayataisha, semina hazitaisha. Kwa hiyo mimi lazima nipange. Kwa hiyo familia yangu mimi iko kwenye ratiba. Kama ambavyo mchungaji kanialika nikaiweka semina yake kwenye ratiba, sijui na yule mwingine naye kanialika na semina yake naye nikaiweka kwenye ratiba, na ile huduma ya kule nayo nimeiweka kwenye ratiba, familia yangu pia iko kwenye ratiba. Kwa hiyo katika ratiba nina siku za kucheza na watoto. Hii ni michezo na watoto. Nina siku za kutoka kutembea na watoto, kuzurura tu huko, sio outing kwamba tunaenda kula mahali. Ile tu kwamba tunatembea, tuna barabarani tunaongozana, sio na gari, tunatembea tu kwa miguu, iko ndani ya ratiba. Kuna siku ambayo tunaenda outing kula chakula cha ncha pamoja na watoto nje, hiyo iko ndani ya ratiba. Kuna siku ambazo tutatembea na watoto kwenda mbali kabisa huko ambako hakuna, sio Dar es Salaam, sio wapi, na watoto, iko ndani ya ratiba. Juzi nilimchukua kijana wangu nikamwambia tutaenda kutembea, nitakupeleka shuleni ambako mimi nilisoma. Mimi nilikosoma sekondari. Mazingira magumu, shida nilizopata nini, nitakupeleka ukaone. Haikuwa huduma. Lakini kuna kitu nilikuwa nataka nimfundishe mtoto. Mimi niko busy, niko na nini, lakini bado kama baba napaswa kutumia nafasi yangu kuambukiza baadhi ya vitu kwa watoto wangu pia. I have to spend time with them. Kwa hiyo nikatoka nao wote, familia nzima, tukaenda mpaka Mbeya kule tukakaa. Baada ya siku mbili nikamwambia nyinyi mama na watoto wengine, nyinyi kaeni hapa, naondoka mimi na kijana tu na dereva. Twende huko wilayani. Tukaenda huko Tukuyu huko nikosomaga mimi Mwakaleli. Kaenda Mwakaleli Kandete. Nikamwonyesha mazingira ya shida, na nikamwambia, na wakati tunaenda kwenye gari, tuko kwenye gari nzuri, namwambia mimi nilikuwa napanda malori, hakukuwaga na basi. Tulikuwa tunapanda malori, ukikuta lori unaning'inia juu ndio linakupeleka shuleni, sio gari. Mimi sikupandaga school bus ambazo wewe unapanda leo. Haya malori ndio alikuwa ananipeleka kwa. Hii ndio barabara tulikuwa tunakwenda. Nikampeleka mpaka bwenini nilikokuwa nalala. Kaenda kwa mkuu wa shule nikamwambia nimekuja kutembea, wakanipa kibali nizunguka shule nzima mpaka mabwenini. Nikamwambia unaona kitanda hichi? Hapa ndo mimi nilikuwa nalala. Unaona hapa, hapa ndo tulikuwa tunaoga, hamna milango, hamna nini, hapa ndo tulikuwa tunaoga. Nikampeleka mtoni, nikamwambia hapa ndo tulikuwa tunaoga na kufua nguo. Hakuna mambo ya kufuliwa, tulikuwa tunafua wenyewe na tunafua mtoni. Nikamwambia hapa hii shule tunajenga wenyewe, tunabeba mawe, tunapeleka shuleni kwenda kujenga. Hizi ndo kazi ambazo tulikuwa tunafanya. Ukiangalia kwa haraka haraka, kwanza ni kupoteza muda, afu ni kupoteza hela. Kwa sababu kutoka Dar es Salaam kwenda Tukuyu bei gani? Halafu mnaenda mnakaa siku kadhaa, lakini kuna kitu nakijenga kwa mtoto. Kwanza nataka nipate muda wa kuspendi na yeye kwa sababu anarudi shuleni. Nataka akirudi nyumbani niwe na muda naye, wakati wa kutoka naye. Kwa hiyo haijalishi shughuli zako, lazima upange, na usipopanga haitakuja automatic. Nafasi haitajitokeza tu eti kwa sababu unatakiwa ukae na watoto. Lazima uiarrange kwamba pamoja na bize zangu nyingi nitapanga muda wa familia yangu, Na uko muda wa familia, uko muda wa mwenzi wako. Kwa hiyo lazima upange, mimi na mke wangu, na siku ambayo si ya watoto, ni mimi na mke tu. Only two of us. Ndio tunatoka, ndio tukaongee, ndio tukae. Hata kama ni nyumbani watoto wako kule, mimi na mke wangu ndio tumekaa hapa, tunakaa tuongee. Sio mambo ya huduma, mambo ya maisha. Nimsikilize ile nilikuwa nazungumza jana, feelings zake, anaumia juu ya nini, anafurahi juu ya nini. Time together. Wewe na mke wako, wakati mwingine wewe na watoto. Kuna outing nyingine ambayo inakuwa ni mimi na watoto tu. Kuna siku zingine inawahusu watoto wa kike tu. Kwa hiyo wa kiume wanabaki nyumbani. Inaitwa Daddies and Girls Outing. Kwa hiyo mama yao nyumbani, wavulana nyumbani, wa kike tu ndio natoka nao out. Kwa sababu kuna vitu ambavyo nataka niongee nao kama mabinti, kuviambukiza kwa mabinti. Kuna siku nyingine nataka niongee na wavulana tu. Na kuna siku nyingine inabidi niongee nao wote, natoka nao wote, watoto wote bila mama yao. Na kuna zingine nataka na mama yao tu bila watoto. Iko ndani ya ratiba. Hata kama uko busy namna gani, Mungu atakudai kwa watoto aliokupa. Kuna wamama hawana watoto mpaka leo. Wewe umepewa wawili, watatu, wanne, watano, unawafanyia nini? Kuna watu wanalia mpaka leo hawana watoto. Kuna watu wanalia mpaka leo hawana mume. Wamama, mnajua kama kuna watu hawajaolewa, hatamani kuolewa, alafu Mungu akupa wewe mume, wewe unamfanyia nini mume? Kila siku uko busy, unasema uko kwenye biashara, uko busy, uko busy, una time na mume wako. Kila siku kazini, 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 una time na mume wako. Kuna watu wanatamani wapate huyo mume. Sasa nikimpata mume mimi, yani nitaspendi muda naye, nitakaa naye. Kuna watu hawana mke mpaka leo. Kila anayemchumbia anamkataa, kila anayemchumbia anamkataa. Wewe kakukubali. Umpi time. Tumia muda wako vizuri. Kama ni mama, mume umepewa ni zawadi. Tena nyinyi wamama ndo kabisa, sasa na wanaume. Kwa sababu wana research wanasema population ya wanawake ni kubwa kuliko ya wanaume. Yaani wanawake duniani waliopo wanasema ili kila mwanamke anayestahili kuolewa aolewe. Tuseme dunia nzima kila anayestahili kuolewa aolewe, inabidi kila mwanaume apewe wanawake wanne. Ndio wanawake wataisha. Yaani kwa idadi ya wanaume walioko duniani sasa hivi, ili wanawake wote waolewe, inabidi kila mwanaume apewe wanawake wanne. Ndio wanawake wataisha. Kwa hiyo wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kuna wanawake kila mahali wanazunguka wanakodoa kodoa macho, nitapata wapi mume? Nitapata wapi mume? Hakuna siku ambayo wote wataolewa, haiwezekani. Kwa hiyo wengine walishakata tamaa, wanasema bwana, mimi sasa hivi mume sipati, tutafanyaje sasa? Ndio wanasema tutabanana humo humo. Wababa wako bize, hawajui tabia za watoto wao. Wababa wako bize, hawajui tabia zinazoendelea katika familia. Vijitabia vimejitokeza tokeza, you don't know. Kazi ya baba ni kukemea. Baba akisema we we we, hiyo inaenda, hiyo we inaenda mpaka ndani. Mtoto anaikumbuka hata akija kuwa mtu mzima. Baba alisemaga usifanye hivi. Sasa baba kama yuko bize, atakaa na watoto saa ngapi? Atagundua vitabia tabia gani vilivyojioteza kwa watoto? Atavigundua saa ngapi? Kama yuko bize wakati wote anatafuta hela. Watoto hawahitaji hela tu. In fact, kitu kikubwa sana ambacho mtoto anakihitaji katika maisha yake ukimuuliza, it's the love from the parents. Upendo. Hajali shule nzuri, hajali elimu, hajali nini. Love first.